Tukiwa bado katika wiki ya ubunifu, wabunifu nchini wametakiwa kuongeza ubunifu wa kazi zao katika masoko na mitaji. Hatua hiyo itasaidia kuendeleza masoko, hivyo ni lazima wadau wa sekta hiyo wasimamie ubunifu katika bidhaa za biashara na huduma zinazohitajika kwa wananchi. Hayo yamezungumzwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa utafiti, sera na mipango katika mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, Bwana Alfred Mkombo, katika warsha ya kuangalia ubunifu katika maeneo ya biashara zinazoanza na biashara za kati pamoja na kuangalia namna bora ya biashara zinavyoweza kupatiwa mitaji kupitia masoko ya mitaji.
Na sisi kama mamlaka ya masoko ya mitaji tuna support ubunifu katika masoko ya mitaji. Mojawapo ya jukumu la mamlaka ni kuendeleza masoko ya mitaji, na ili uweze kuendeleza masoko ya mitaji ni lazima usimamie ubunifu, biashara bunifu na ubunifu katika bidhaa na huduma zinazohitajika kwa wananchi. Kwa upande wa biashara ndogo ndogo na zinazoanza kumekuwa na ugumu wa upatikanaji wa fedha, na sio bahati mbaya, ni kwa sababu hizi biashara kwa upande wa vihatarishi, biashara inayoanza na biashara ndogo zina viwango vikubwa vya vihatarishi, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa ile biashara ikaweza ikafa au ule mtandao. Kwa mfano tunapozungumzia majukwaa ya mitaji shirikishi, lile jukwaa linaweza likafa, lakini pia kuna utapeli ambao unafanyika katika mitandao ya kompyuta. Katika mitandao kumekuwa na utapeli, watu wengi wanatapeliwa na wanapoteza fedha zao. Sasa sisi kama mamlaka tunapenda tuweze kuona biashara ambayo inafanyika kupitia majukwaa haya inakuwa salama. Mwekezaji anapata fedha yake ya kuendeleza ile biashara, lakini pia wawekezaji wale wanaotoa fedha zao wanapata pesa ambayo inarejea kama vile ambavyo wamependa. Kwa hiyo tutakapomaliza utengenezaji wa hii miongozo tutaweza kuisimamia vizuri na fedha wa hizi biashara ndogo ndogo zitaweza kupata hizo fedha kwa ajili ya uendelezaji wa hizi biashara na miradi mbalimbali. Na sasa hivi tuko kwenye kutengeneza hizi zile rasimu. Baada ya kumaliza kutengeneza rasimu, tukishirikiana na UNDP tutafanya ushirikishwaji wa wadau, kuona wadau wanasemaje, wale wenye biashara ndogo ndogo, wenye miradi bunifu wanasemaje. Tutapata maoni yao, tutaiweka katika hiyo miongozo, na baada ya hapo tutaweza kuzindua. Lakini pia tutahitaji kutoa elimu kwa wananchi kwamba unapoenda kuwekeza katika hii majukwaa ya kielektroniki ni mambo gani inabidi uangalie ili usije ukaingia kwenye matatizo ya utapeli. Kwa hiyo ni kweli nakubaliana na wewe kwamba kuna changamoto, lakini kadiri tunavyokwenda changamoto hii tunatarajia kwamba itaondoka.
Tulianza Femagri kwa sababu kuna kipindi nadhani mlikumbuka kulikuwa kuna benki nyingi, kuna bado mpaka leo kuna benki nyingi sana, lakini appetite ya benki kuinvest kwenye kilimo ni ndogo sana. Kwa hiyo inakuwaje, tunawezaje kuhakikisha wakulima wanapata hela inayotakiwa ili waweze kukuza biashara zao, na jinsi gani tunaweza kusaidia hata benki zenye mikopo sasa hivi inayotaka kutoa kwenye kilimo waweza kutoa mikopo kwenye wakulima wanaohitajika, wanaotakiwa. Swali lako la pili ulikuwa unasema ni samani kaka.
Unasema mpaka mnakuja na hilo wazo, mligundua nini hasa?
Tuligundua kuna uhaba wa hela ambao uchumi hauwezi kukua kama hela haicirculate kwenye kilimo, kwenye kama Tanzania percent kubwa sana ya GDP yetu ya uchumi wetu unazalishwa na kilimo. Lakini benki na financial institutions nyingi ziko hazitaki, hazina ujuzi au hazina uwezo sasa hivi wa kuinvest kwenye kilimo. Kwa kuna changamoto hapo. Kuna wakulima wanahitaji hela ili wazalishe, kuna wakulima wanahitaji hela ili wazalishe, lakini pia kuna hela zinazohitaji, hizo hela zinatoka wapi? Kwa kama wewe unaweza ukawa una hela extra, tunaweka kwenye vikoba siku hizi, tunaweka kwenye mifuko tofauti tofauti, lakini ukipata avenue ya kuwekeza kwenye kilimo na ukapata faida wewe kama mtu binafsi, pia na mkulima akafaidika, Hiyo ukiscale hiyo program inaweza kusaidia wakulima wengi sana, na ndio maana Femagri tumeexist hapa sasa hivi.
Kwa majina naitwa Promise Mwakale, natokea Tume ya Sayansi na Teknolojia, na tuko hapa kwa sababu tuna kama wadau katika financing, sorry. Kama wadau katika kufungua masoko kwa ajili ya ubunifu. COSTECH iko inatoa ruzuku kwa ajili ya wabunifu, na tunatoa ruzuku kuanzia wabunifu wenye mawazo na kuwakuza kwa ajili ya masoko mengine. Kwa hiyo mdahalo wa leo ulikuwa muhimu sana kwetu kwa sababu wanajumlisha wadau wengine katika kufungua masoko na kuongeza mitaji kwa ajili ya wabunifu.